Kuna watu wako humu ndani.
Amna, amna.
Wewe unasemaje? Unasemaje mwanangu?
Amna kaka, amna, amna. Naam, hali gani mtazamaji wa Lupyana Classic, moja kwa moja tuko live bila chenga na moja kwa moja pameshaanza kuchangamka mapema namna hiyo. Ripota wa serikali nimeshaweza kuingia maeneo haya live bila chenga na siogopi lolote, siogopi lolote. Nimeshaweza kuwasili mtaa huu na nikuibie tu siri mtazamaji, nimeweza kupata taarifa mtaa huu kuna bwana mmoja anapiga piga mangoma hovyo hovyo, anakuwa na kera jamii, na hili jambo kwenye serikali limekatazwa. Mziki mwisho saa 6, na wewe kwa nini upige mangoma hadi saa 8 za usiku? Kwa hiyo hili swala limeweza kufika serikalini na tunaenda kumkamata huyu bwana na moja kwa moja anafikishwa serikalini. Kitengo cha kuzuia vurugu na uchochezi wa amani wameweza kuniagiza niweze kuwanasa wale wote wanakuwa wanapiga miziki usiku mzima, wanakuwa wanakera watu, wanakuwa hawalali, watu wana mawazo kweli kweli, watu wameachika, lakini mshenzi mshenzi anakuwa anafanya mambo ya hovyo hovyo. Na mimi kama ripota wa serikali nimeshawasili mtaa live bila chenga na siogopi lolote, na mtu wote akijichanganya na mlatua makofi live bila chenga. Na kama unaweza kuona serikali wameweza kuwekeza fedha hapo kichwani, wameweza kuninyoa vizuri kabisa. Na nikuibie tu siri mtazamaji, nimeshaweza kuwasili nyumba yenyewe ndo hapa sasa. Tunaenda kuanza kuingia hapa tuweze kuona huyu mshenzi anayepiga mangoma hadi usiku, anapiga mangoma anasumbua watu, manake watu hawalali, yeye ndo anapiga mangoma, anajikuta wewe gwiji. Hata kama wanafuga mambwa mimi siogopi lolote, na hapa pameweza kuchangamka na siogopi lolote. Geti kama hili unavyoweza kushuhudia, tumeshaweza kuwasili mtaa huu na ni mtangazaji wako niko live bila chenga na siogopi lolote, na hapa pameweza kuchangamka. Na nikuibia tu siri humu ndani naenda kupachangamsha, na mtu yote akinichanganya na mlatua makofi live bila chenga na siogopi lolote. Tunabisha hodi kibabe namna hiyo, tunaenda kuingia na siogopi lolote. Hodi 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 hodi. Serikali imeshaweza kuwasili hapa wa mwezi mkoa. Hodi. Mtazamaji, sijui wameondoka, lakini ngoja tuone au patakuwa pana mambwa ni? Ehe. Mambo vipi?
Shwari bwana, kwaje?
Kama kawaida.
Kama kaa.
Naitwa ripota wa serikali, tumesikia sikia bwana kuna jamaa anapigaga pigaga ngoma hapa.
Ndio.
Kuna msanii tumekuja kumwangalia yupo.
Ndio. Jamaa yupo anafanya mazoezi kule.
Aha, sasa nimekuja kumnasa huyu bwana mkubwa, naenda naye polisi live bila chenga, na mkinichanganya wote nyumba nzima na walatua makofi live bila chenga.
Shida nini bro? Kwani sibie kwanza. Huyu jamaa yuko anafanya mazoezi kule.
Mazoezi nini
Bro, utakuwa mzingua kule anafanya mazoezi.
Mazoezi gani ni hovyo hovyo? Na nikuibia tu siri mtazamaji, siogopi lolote. Na huyu jamani kenge kama kenge, wengine nipisha nipite huko. Pameshaweza kucha. Hakuna nimharibie nani kenge mkubwa, na kama unavyoweza kuona nyumba yenyewe ndo hii. Yuko wapi huyu mshenzi mkubwa hapa huyu?
Anamharibia anafanya mazoezi.
Mazoezi gani? Hakuna lolote.
Fanya bro. Anafanya mazoezi kule
Mazoezi, mazoezi. Manake kelele usiku anapiga apigi.
Yaani ukiwa anapiga maduli basi ujue ni nini. Ndio hivyo anafanya mazoezi.
Anaendaga kwenye show.
Shule anaendaga ni mtu mkubwa huyo.
Hakuna cha ukubwa kwa wewe, kwa ni mkubwa na hizi serikali. Hakuna hili jambo alikubaliki, na niko live bila chenga na siogopi lolote, na nitaenda kumkata makofi live bila chenga. Kameramani twende, usiogope lolote, na kamera usizime, kamera usizime, na hapa hatuogopi lolote, na panaenda kuchangamka. Nimesikia hata kama wana maumbwa siogopi, maumbwa yenyewe ni kama mbuzi tu hayana meno. Mambo yenyewe ni kama mbuzi hayana meno. Nimesikia, umeona makelele hayo, umesikia makelele hayo. Huyu ni mshenzi anapiga makelele, anajaza watu. Umeona sasa mambo yameanza kuchangamka namna hiyo, na siogopi lolote, hata kama nyumba ina majibwa, majibwa yenyewe ni kama kenge na yeye mwenyewe ni kenge vile vile, na siogopi lolote. Nimeshaweza kuwasili, serikali imeshaweza kuwasili mtaa huu, na hapa niko live bila. Ehe, umeona sasa. Umeona sasa mambo yameanza kuchangamka. Mtu mzima kama huyo halina aibu, linapiga mangoma mangoma, nyumba nzuri, lakini linafanya mambo ya hovyo hovyo, mambo ya ajabu ajabu. Mtazamaji, sasa niko live bila chenga na siogopi lolote. Umeona mshenzi huyo na kikofia chake hicho Odi. Asante bwana. Nani?
Wewe vipi?
Salama. Vipi? Shwari bwana mkubwa.
Safi bana, vipi?
Safi bana. Naona nani unapiga piga ngoma hapa.
Napiga piga ngoma bana.
Nilikuwa napita pita huko nikasikia sikia milio milio ya ngoma. Nikasema mi bana naitwa Lupyana Classic, ni ripota wa serikali. Nimekuja hapa kwa ajili ya kubaini matukio. Waga na toa toa ripoti na ripoti ya serikali na ripoti matukio ya hapa na pale. Kwa hiyo nilikuja kwa ajili ya kuchukua chukua ripoti. Nimeona kelele kelele, nikasema huyu ndugu yangu inakuwaje? Wananchi wamelalamika bana, wamesema wewe unapiga kelele hadi usiku na unapiga makelele hadi usiku wa manane, unawakwaza watu wamelala, unakuwa unapiga mangoma, wanakuheshimu kama mtu wa maana, kumbe ni mshenzi, unapiga mangoma. Je, hili jambo ni kweli wewe unapiga mangoma hadi usiku wa manane watu wamelala?
Kaka, kwanza naomba nikwambie kitu kimoja. Mimi siwezi kupiga ngoma mpaka masaa ya usiku wa manane. Halafu kwanza mimi nakushangaa umefikaje hapa? Nani amekufungulia geti? Na umeingiaje kwanza?
Aha, sasa mtazamaji ameanza kuihoji serikali. Kijana wako amenifungulia,
Michael. Sasa vipi jamaa, mbona unafungulia fungulia watu mwanangu bila mpango? Huyo jamaa umemfunguliaje huyo?
Jamaa amekuja kwa vurugu, yaani amefanya gonga ni goti kwa vurugu, nikamkaribisha lakini hivyo.
Ameniruhusu yeye mwenyewe. Huyu bwana ndo yeye ameniruhusu. Huyu bwana usimuone vya yeye ndo ameniruhusu, ameniambia nenda tu, bwana mkubwa amepumzika, hana hata kazi. Nikamuuliza anapigaga ngoma hadi usiku, akasema yeye anapiga hadi usiku na anaanza kupita nyumba hadi nyumba anapiga ngoma usiku. Huyu hapa ndo amesema hayo mambo.
Wewe una akili timamu? Mimi naweza nikatoa ngoma napiga ngoma nyumba hadi nyumba, inakuwaje? Wewe unajielewa kwanza wewe?
Huyu ndo amesema hayo mambo. Huyu ndo amesema hayo, amesema wewe kwanza, amesema wewe ni mshenzi, na mimi mwenyewe nathibitisha wewe ni mshenzi, unapiga ngoma hadi usiku. Na hili swala kwenye serikali yetu halikubaliki. Na kwa nini upige ngoma hadi usiku wa manane? Huoni kama unakera? Unawakwaza watu serikali.
Mimi mshenzi, si ndio kaka?
Eh?
Unakuja nyumbani kwetu kuja kunitukana? Hebu nisikilize baba. Wewe umeingia nyumbani kwetu kwanza kwa fujo, si ndio? Alafu unakuja kunitukana, alafu unaniambia wewe unanidhibitisha wewe mimi mshenzi. Unaelewa maana ya mshenzi wewe?
Na mimi
Mimi mshenzi kivipi? Subiri kwanza, mimi mshenzi kivipi babu?
Si tulikuwa tunapita pita, tulikuwa tunatafuta ripoti nyingine. Kwa hiyo kama umekataa basi mimi naondoka, cameraman tukatafute matukio sehemu nyingine.
Oya, siku nyingine unapokuja kwenye miji ya watu wewe unaangalia sehemu za
Hakuna, nilitaka kumsamehe huyu mshenzi, nilitaka kumsamehe huyu mshenzi, lakini ni kenge kama kenge wengine, na hapa siogopi lolote. Na huyu ni mshenzi na mangoma yake haya ni mchawi, umeona?
Sikilize kaka.
Anatumia ngozi ya swala, anatumia ngozi ya swala pamoja na chui.
Sikilize.
Ni mshenzi huyu kama washenzi wengine, ni hovyo hovyo, hana lolote. Umeona kitambi hicho kitambi, humo tumboni kuna manyoka na mauyoga, ameshiba mauyoga na maboga yanayonuka hovyo hovyo, amekula vyakula vilivyovunda. Huyu ni mshenzi kama
Bro, taratibu bana, huko ni mji wa mtu bana.
Umemaliza? Hebu
Mji wa mtu,
Kuwa na heshima.
nisikilize.
mji wa mtu wapi?
Unasikia?
Oya, sikiliza mwanangu.
Kuwa na heshima.
Nani
Usilete masiara mwanangu, usilete masiara, sikiliza.
nani cameraman nani cameraman
Oh, usinichukulie poa mwanangu, usinichukulie poa mwanangu. Wewe umekuja nyumbani kwetu alafu unakuja hivyo, wewe umekuja nyumbani kwetu alafu kuja
Mpe adabu basi, mpe adabu.
nani
kunitukana mwanangu. Wewe unachukuliaje mwanangu? Wewe unachukuliaje mwanangu?
cameraman amna
Unachukuliaje mwanangu? Unachukuliaje kwanza mwanangu? Oya, sikiliza mwanangu. Umekujaje? Oya, sikiliza mwanangu. Wewe umekujaje hapa nyumbani alafu unakuja kuleta fujo mwanangu, alafu unaleta mambo ya kijinga mwanangu? Eh?
Nani sasa nani cameraman, hebu ongea naye basi, mtu ameshachangamka na wewe unaanza mambo ya ajabu ajabu, unaanza kurekodi bado. Sasa kaka, samani, tulikuwa tunaongea tu vitu vya kawaida hapa nani.
Huna adabu bro. Kwa nini unakuwa una heshima?
Kuna wewe na wewe na wewe mweupe kama parachichi bichi na unang'atwa vile vile.
Oya, sikiliza mwanangu. Nimekwambia hapa nyumbani kwetu waga watu hawang'aki, sawa? Nisikilize. Wewe umekuja kufuata nini hapa?
Nimesikia unapiga kelele hadi usiku wa manane, na mimi kama ripota wa serikali nimekuja hapa kwa
Sasa hivi ni usiku.
mchana sasa hivi, lakini nimesikia sikia.
Wewe una akili timamu? Sasa hivi usiku sasa hivi.
Lakini nimesikia sikia unapiga
Una ushahidi jua hilo? Una ushahidi jua hilo?
Usiku ulishakuja nyumbani ukakuta mimi napiga kelele.
Wananchi wanasema sema haya mna sasa basi tu nani tu sasa hivi siongee tena vibaya, tuongee tu kawaida. Nani naona ngoma wenyewe unapiga vizuri. Sasa hivi
Huyu ni msanii mkubwa, anajulikana, anaheshimika. Umeona? Ukiona mida hii basi ujue anafanya mazoezi, anapiga ngoma na sio usiku, ni mchana. Sasa kwani hizo ripoti wewe umetoa wapi? Una ushahidi gani?
Sasa wewe unakuja kuja hapo unakuja kung'aka ng'aka hapo unaongea vitu ambavyo havieleweki babu. Wewe unaangalia siku nyingine mwanangu. Wewe unaangalia sehemu za kuingia ovyo ovyo. Sawa?
Samani, lakini nitaka tujue tu, mi naelimishaga nitoaga tu elimu, na kama hili jambo unafanya halina shida basi tunaweza tuka nani. Kameraman ngoja nani atupigie kidogo tusikilize, au
Oa, acheni masuala ya kamera zenu hizo mwanangu. Zimeni makamera yenu hayo kwanza.
apige
Mnakujaje na makamera?
Oa, hebu fanya uende, fanya uende.
Tusithibitishie
Tuangalie tu kama wewe ni msanii mzuri basi.
Mimi ni msanii na ni msanii wa ngoma za asili za Kikurya, lakini pia ni mwigizaji.
Tuangalie tu. Ndio.
Lakini habari hizo za kupiga ngoma natembea nyumba kwa nyumba, hizo kama ndo mlizofuata hapa mtoto.
Amna. Tupigie tu tusikie, tupigie tu tusikie.
Aha.
Tupigie tusikie. Mtazamaji, panaanza kuchangamka namna hiyo, unaona ehe, kumbe na ngoma yake hiyo hapo. Ehe.
Hii bana inaitwa Litungu.
Inaitwa Litungu.
Inaitwa Litungu, ni ngoma ya kamba 8, ya kwanza hii hapa, ya pili, ya tatu, ya nne, ya tano, ya sita, ya saba, ya nane.
Aha.
Ni ngoma ambazo tunacheza sisi Wakurya. Kuna ngoma ambazo zinapigwa kwenye mavuno, kukiwa na harusi, tunacheza, ni kama miziki ambayo unaiona ya kibongo, hizi ndio ngoma zetu. Kwa hiyo mara nyingi mimi huwa natumika kwenye maharusi harusi, kama sasa hivi hapa Dar es Salaam kama kuna mtu ana harusi yake nzuri, mimi nakaa pale napiga show, na kuna wenzangu ambao sema umenikuta mimi sasa hapa niko mazoezini, lakini huwa ni ngoma ya bendi tatu.
Aha. Unapiga show vizuri tu. Aha.
Kuna lakini sasa kuna hii, kuna zeze na kuna vibuyu fulani hivi.
Bendi tatu.
Kwa hiyo sasa havipo hivyo, wenzangu wapo nyumbani kwao.
Aha. Aha.
Kwa hiyo mimi huwa nafanya hizo kazi, lakini pia mimi ni mwigizaji, naigiza.
Muigizaji. Huyu bwana mkubwa ameniambia pale huyu ni msanii mkubwa, nikawa nimembisha. Kumbe unaigiza pia.
Ni kweli kabisa.
Unaitwa jina lako nani maana sijalijua?
Naigiza pia. Jina langu mimi kwenye platform kama YouTube natumia Shoti Mkuria.
Shoti Mkuria.
Ndo jina langu.
Mtazamaji wa Lupyana Classic, nikwambie tu kwamba kumbe Wakurya bwana wako vizuri kweli kweli kwenye kupiga ngoma, lakini pia vile vile kwenye kuigiza. Huyu bwana mkubwa ukienda kwenye chaneli yake pale unaweza kukuta vitu vingi, unaweza kukuta filamu zake pale zinaanza kuja taratibu taratibu. Cha kufanya nenda kwenye YouTube yake, andika Shoti Mkuria, utaweza kusubscribe chaneli yake kusubiria vitu vingi ambavyo vitaanza kuja. Bwana mkubwa, tutegemee utaanza kurekodi hizi ngoma zako unavyopiga, kufundisha watu namna gani ya kupiga ngoma, utakuwa unatuwekea pale YouTube, maana watu wanakuangalia, wanategemea vitu vingi kutoka kwako kupitia hii ngoma.
Watu mimi ni waahidi tu kwamba followers wajitahidi kusubscribe kwenye channel yangu. Nadhani kwamba ni waahidi vitu vizuri vinakuja. Ninayo movie moja ambayo naiandaa inaitwa Ngoma ya Ajabu. Lakini kuna nyingine inaitwa Tohara Yangu. Zote hizo ziko njiani zinakuja, kwa hiyo wahi kusubscribe mapema ili upate vitu vizuri mapema.
Aha.
Kwa hiyo hivyo.
Na kingine watu wamekuwa wanadharau sana mambo ya asili haya. Je, wewe hii sanaa asili unadhani ina umuhimu gani kwenye jamii?
Kwanza sanaa ya asili nikizungumzia kwa ujumla, sanaa ya asili ndiyo sanaa halisi.
Aha.
Tunaposema sanaa ya asili ni sanaa halisi ambayo ilikuwepo tangu enzi hizo. Hivi vitu ambavyo umeviona, miziki hii ni vitu ambavyo vimekuja. Asili yetu ndizo hizi ngoma, na kwa kila kabila kuna kabila, kuna Wamatengo, kuna kabila, kila kabila lina ngoma zao, kuna Wasukuma. Lakini hii miziki ni vitu ambavyo vimekuja. Unaowaona wasanii wanafanya vizuri kwenye miziki, ni kwa nini wanafanya vizuri? Kwa sababu ni miziki walioletewa. Lakini hizi ngoma ni vitu ambavyo vilikuwepo na ni vitu ambavyo sasa hivi naona kwa hali tunavyoelekea na utamaduni na vinaenda kupotea, kwa sababu watu wengi wanasapoti vitu vya kijinga kijinga. Lakini hizi ngoma ni ngoma ambazo ni nzuri na zinaelimisha. Huwezi ukakuta msanii wa nyimbo za asili anaimba vitu ambavyo vinapotosha jamii, anaimba nalewaje au niache stress. Lazima utakuta mtu anaimba ngoma, anapiga ngoma yake, anaelimisha jamii vizuri kabisa kuhusu masuala ya elimu, kuzungumzia masuala ya elimu, mambo ya masuala ya kupinga ukatili, kama vitu kama hivyo.
Ukatili
Lakini huwezi ukakuta mtu labda anapiga ngoma anaanza kusema mimi nakupenda, japokuwa ni kweli mapenzi yapo, lakini sasa hivi kwenye anatumia, lakini sio kama vile ambavyo tunaona kwenye miziki hii ya kibongo flavor.
hawezi akatumia kwenye upande wa ngoma. Aha. Na je, kuna watu wanakuangalia sasa hivi, mtu anaweza akawa ana nyimbo yake au video anatamani akushirikishe kwenye video yake uweze kufanya chochote kupitia hichi ambacho unakifanya. Je, inawezekana hilo jambo?
Mimi niko wazi, sina shida kabisa.
Ili mradi tu kuwepo na amani, mimi sina tatizo mtu.
Kuna wasanii wengi, wasanii wa asili mara nyingi sana wamepotea potea. Tunaona akina Awilo, akina Awilo Kidume cha Mbeya na nini ndo waliobakia bakia. Sasa mtu tunajitahidi kuangalia namna gani ya kuwasupport nyinyi. Sasa kuna watu wanaweza kuwa wanakuangalia hapa, mtu anatamani akushirikishe kwenye video yake, mtu anatamani akushirikishe kwenye movie yake, movie za kichawi kichawi. Watu wengi sasa hivi wanaangalia akina Clamvevo, akina Kicheche wanafanya hizo series. Je, mtu anatamani kufanya kazi na wewe kupitia hichi ambacho unakifanya. Je, kuna namba ambazo unaweza ukatutajia hapa mtu akakutafuta moja kwa moja akataka akafanya kazi na wewe?
Bila shaka hilo halinawezekana kabisa kwa sababu
Tutajie namba ambayo mtu anaweza akakucheki kwa sababu nataka niende nikatafute tafute ripoti huko.
namba yangu ni 06 83 30 66 16.
Ndio. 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 16.
Ndiyo.
Bwana mkubwa, watu wanatamani hapa, wanasikia mpiga ngoma mpiga ngoma, wanatamani kusikia kidogo ukiwapa vionjo. Hem, tupatie vionjo kidogo tu. Mtazamaji, kula chuma hicho tukusikilie. Tuwezetu mzee.
Tanzania nchi yangu, Tanzania, Tanzania, Tanzania nchi yangu. Haleluya, haleluya. Tanzania nchi yangu, haleluya. Nchi yangu ya amani, haleluya. Naipenda nchi yangu Tanzania. Wakiona nini nasema, haleluya. Mwero bairi nyangeja, haleluya. Mwero bairi nyangeja, haleluya. Mumuche wa buching'ombe, haleluya. Igankole kubatona, haleluya. Lababinira guchinga, haleluya.
Mtazamaji, naona umeweza kuburudika, naona hapo ulipokaa unaanza kuchekelea. Umeona burudani hiyo kutoka kwa bwana mkubwa. Panazidi. Bana, hongera sana mzee, hongera sana. Tutatamani upige kipande kingine utuwekee pale YouTube, ujirekodi tu kipande kingine utuwekee YouTube, watu waanze kuenjoy. Mtazamaji, nenda pale YouTube andika nani?
Andika Shoti Mkuria.
Andika Shoti Mkuria, si Kiswahili kabisa.
Kiswahili kabisa.
Mtazamaji, najua umeweza. Bwana mkubwa, tukirudi upande wa ngozi, tunaona ngozi imara kweli kweli. Umetengenezea ngozi ya ngozi gani?
Hii ni ngozi ya ng'ombe tu, ni ngozi ya kawaida. Humu ndani kuna karai, lakini baada ya hapo hii ni ngozi ya kawaida ya ng'ombe.
Mtazamaji, kama unavyosikia bwana mkubwa akaelezea vizuri kabisa kwamba hii ni ngozi ya wanyamapori ambao wanakatazwa na nchi yetu kisheria, hawatakiwi, na amesema hii huku ngozi ya swala, lakini hii huku ngozi ya pundamilia. Ni wanyama ambao ni wachache sana hapa nchini na tuna
We kaka, unaongeaje tena?
Ehe, umeona amezidi kuthibitisha kabisa hii ngozi ya chui, na chui amekuwa wachache, na huku ndani ameweka na filigisi ya simba.
We. Mbona jamaa yangu, mbona nakuona kama tumeongea vizuri, umekuja ni mtu ambaye umeonekana kama una akili timamu, mbona tena unabadilisha?
Vizuri nini wewe kidevu kama nyama ya nyongeza. Umeona hii na umeona hizi kamba hizi, hii ni mishipa ya ngili. Hii ni mishipa ya ngili na hizi ngozi alizofungia humu ni
Oya, sikia kaka. Hebu naomba tuheshimiane basi. Mimi ni mtu, mbona mimi nakuheshimu sana?
Umeona amesema humo ndani ameweza kujaza mangozi ya kasuku pamoja na meno ya nikuibie tu siri, ameweza kuweka nani meno ya
God have mercy upon us.
Oya, sikia basi. Oya.
tembo humo ndani, ndio maana alisema ndundu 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 humo ndani.
Mimi nimeshagundua wewe dawa yako ni yapi. Mbona wewe sikia.
Hakuna mtazamaji, siogopi lolote.
Sikiliza wewe.
Amna
Ngoma hii ya ajabu mwanangu, naweza nikakuua sasa hivi hapa.
nani amna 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 amna
Unasikia mwanangu, usinichukulie poa ujue. Hii ni ngoma ya ajabu, unaweza ukasikia kuna watu wako humu ndani. Wewe unasemaje? Unasemaje mwanangu?
amna kaka, amna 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 amna
Wewe mnauliza sehemu za kuingia. Wewe unaingia, mimi unanihojihoja hapo, unaniambia unaanza kuongea hapa. Hii ngozi wewe unanitafutia matatizo, mimi watu wanachukuliaje unavyosema unaniweka kwenye hatari kivipi? Ngozi ya swara hii.
amna,
Una uhakika hii ngozi ya swara? Mimi nimekwambia hii ni ngozi ya ng'ombe. Alafu unaanza kusema tena ngozi ya swara.
sio ngozi ya swala, sio ngozi ya swala. Bro, sisi tulikuwa tunatoa tu elimu, tulikuwa tunahamasisha wanaofanya ukatili, wanaoua wanyama pori. Kwa ulivyoiona hii ngozi
Tulia wewe, usianze kueleza maelezo wewe.
nilijua ngozi ya swala, lakini kumbe ngozi ya ng'ombe ya kawaida.
Wewe vipi bana? Jiangalie babu. Haya toka.
Nani?
Toka.
Kameramani, tuondoke na wewe.
Toka. Hebu mtoe mshenzi bana. Mtoe huyo mweu kabisa, huyo hana akili. Babu.
Umeona mtazamaji, lakini bado ripoti zitaendelea, ripoti zitaendelea, na nikuibie tu siri, mimi siogopi lolote, na nikiamua naweza nikamchalaza hata huyu hata huyu hawezi, hakuna uwezo kanishikashika hivyo, mimi sio mwanamke, uwezi hakuna uwezi kunishikashika hivyo, mimi sio mwanamke.
Ah, twende kwanza, twende bwana. Twende bro. Hebu acha kelele bro.
Eh?
Hebu acha kelele, hebu twende.
Ah, we unasubutu kubishana na serikali sasa?
Ama twende bwana, twende.
Eh? Ah, unasubutu kubishana na serikali?
Ah, twende twende twende.
Mtazamaji, siogopi lolote, na huyu bwana mkubwa namuangalia tu, naweza nikamchapa kibao hapa na nikaweza kumfezesha, na nikuibie tu siri, naondoka.
God have mercy upon us.
Lakini kwa kuwa kuna mambwa, lakini humu ndani wote siwezi kuongea sana. Umeona anamfungulia bosi na anamfungulia bosi. Huyu ni kijana anakatia majani ng'ombe tu na ni kenge kama kenge wengine. Bado ripoti zinaendelea kutafutwa huko mtaani na ripoti zote tutaendelea kukuletea ripoti na matukio. Hapa tuelekee wapi au tuishie tu hapa?
Hapa tukatafute ripoti nyingi.
Kitaa kumechangamka, kitaa kitaa kumechangamka, wanamwita nani? Wanamwita Lipota, wanamwita nani? Wanamwita Lipota, wanamwita nani? Wanamwita Lipota. Pota mchongo,